Ili tuweze kufikia maendeleo endelevu, kwa kizungu yanaitwa Sustainable Development Goals, na hasa ile goal namba 5 la kuhakikisha kufikia usawa wa jinsia na ifikapo mwaka 2030. Ni kwa hiyo kuhakikisha ushiriki wa wanawake kwenye siasa na uongozi ni jambo muhimu, ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo na TAMWA Zanzibar kwenye mradi ambao aliutambulisha dada Asha ambao unaitwa ni ushiriki wa wanawake kwenye uongozi na siasa, ni mradi wa mwaka mmoja ambao lengo lake kubwa ni kujaribu kufanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa jamii, viongozi wa dini katika ngazi ya chini kabisa, ili kuona ni kwa kivipi tunaweza kubadilisha mifumo, mila, tamaduni na desturi kwamba mwanamke nafasi yake katika jamii ni ipi, kwa sababu kama tunavyojua mifumo yetu, mila zetu, tamaduni zetu zimetufundisha kidogo ambavyo sio sahihi, kwamba mwanamke ni mama, mwanamke ni mtu wa kukaa nyumbani, wa kuangalia watoto, wa kuangalia wagonjwa, lakini hatujakuzwa, hatujalelewa, hatujasomeshwa hata kwenye shule zetu tukiambiwa kwamba mwanamke pia anaweza kuwa kiongozi shupavu, mke ambaye anapigania kwenda kupata nafasi ya uongozi kwa mrengo chanya. Nataka niwashukuru TAMWA kusema ukweli. TAMWA kwa UN Women wamekuwa ni partner, sijui nisemaje kwa Kiswahili, partner credible. Tunamvalue. Hii inatoka moyoni kwa sababu hatutaki tuseme kitu ambacho sio uongo. Tumefanya nao kazi kama nilivyosema kwa karibu miaka 7 na huu wa 8, lakini wamekuwa wakitupa ushirikiano wa karibu, wakiwa wanaleta mbinu mpya kwenye miradi kila siku. Kwa mfano hii idea ya Think Tank, nakumbuka siku mzuri amenipigia kwamba tunaanzisha Think Tank ya group. Nikamwambia wow, it's a very good initiative. Na leo hapa nilikuwa namsikiliza Dr. Salim kama sijakosea akituelezea maudhui ya ile Think Tank. Kwa kweli wote tutakubaliana kwamba ni ubunifu wa aina yake.
Jamii. Kwa hiyo tunaamini kwamba mara hii 2020 pengine haitakuwa ngumu sana kwa wao kushinda, kwa sababu huko kwenye jamii hizo, ukisikia kesi ya ubakaji, ukisikia kesi gani, mwanamke ndio anakimbizana nazo zile kazi ambazo za kujitolea kabisa, wao wako tayari kuzibeba na sio watu ambao wanauliza tutapewa shilingi ngapi hapa, yeah. Nadhani hata mitandao yetu hii mmeiona, wakikwambia hawa JUAMAKU na watu wa mtandao wa kati, mtaona jinsi gani wana kesi ngapi wanaweza kukimbizana nazo mjini. Lakini kusema la uhaki, wanawake tumeona kwamba ni wachapakazi, wakarimu, wapenda maendeleo na ni mara chache kujishughulisha na vitendo vya rushwa. Na bado tunaweza kusema lakini kwamba ushiriki wa wanawake kwenye uchaguzi wa ushindani bado ni mdogo. Hadi sasa tukizungumza kwenye Baraza la Wawakilishi, ni wanawake 6 tu ndio ambao wameingia pale kupitia majimbo. Watatu wanatoka Unguja, ni wanawake 7 ambao wameingia kupitia majimbo, yeah. Lakini pia tunaelewa kwamba hayo majimbo yamepatikana kutokana maybe 2015 uchaguzi wa pili wenzetu wa chama cha upinzani waligoma, pengine isingewezekana kupata yale majimbo yote. Kwa hiyo bado tunaona kwamba traditionally ilikuwa wana mara nyingi majimbo matatu, si ndio? Tokea enzi hizo Unguja, na ni Unguja tu ambayo yanapatikana, yeah. Ndio maana tukasema kwamba bado kwamba hali ni ngumu kwa wanawake, yeah. Lakini pia unakuta kwamba kwa upande wa madiwani 23 tu ndio walioshinda kupitia uchaguzi kati ya viti 100 karibu 11, na ni sawa na asilimia 20. Na kwa walioshinda viti vya ubunge unakuta ndio hivyo sasa, bado ni watatu, yeah. Kwa hiyo ni karibu asilimia 6 tu. Na kama tunavyoelewa bado hali ni ngumu kwa wanawake katika uchaguzi wa ushindani, na hii inatokana na ukweli kuwa bado mazingira hayajawa mazuri kwao, hasa katika jamii. Kiufupi, huwa hawapewi mashirikiano wanayostahiki na wakati mwingine hurudishwa nyuma kwa makusudi.